Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne.
Wahlan wasahlan, naitwa Furaha Mimosa na ni siku nyingine mtazamaji. Sauti yangu kidogo leo sio nzuri, lakini tutaenda hivyo hivyo. Kikubwa sasa hivi ni kuhusiana na draw ambayo inaenda kuchezwa kule siku ya kesho. Timu zetu mbili, Simba na Yanga wapo, Simba akiwa klabu bingwa, Yanga akiwa shirikisho. Lakini kuna michuano ya ndani haswa katika kombe la FA. Msimu wakati huu ligi imesimama, tunaangalia FA. Majuzi Singida Big Stars alicheza dhidi ya Mbeya City akapata ushindi wa mabao 4-1. Na jana Azam amecheza dhidi ya Mtibwa kupata ushindi wa mabao 2-0. Lakini mimi niko na Nazareth Upete, mchambuzi na mtangazaji kutoka TBC FM, TBC Taifa. Nataka nichambulie. Tunajua kabisa katika FA kuna game ambazo kila mwananchi au kila mtu anaisubiria, haswa hii game ya Simba na Ihefu. Na game nyingine ni Yanga akicheza na Geita Gold kama marudio. Lakini Nazareth, mambo vipi kwanza?
Ya, mi namshukuru Mungu, mambo alhamdulillah. Karibuni sana TBC.
Asante. Hivi kauli mbiu yenu inaitwaje ile?
Ukweli na uhakika.
Kwa kweli hata wewe mwenyewe unaonekana upo ukweli. Nazareth, sasa hivi ukiachana na mechi za kimataifa tupo kwenye FA. Na fikiri unaona jinsi hizi issues zinavyoendelea. Kikubwa mchezo wa Simba dhidi ya Ihefu. Tukiangalia ukiachana na Azam, juzi jana amecheza na Mtibwa akapata mabao. Pia Singida Big Stars amecheza, amepata ushindi mnono tu.
Amesonga.
Wewe unaionaje hii game ambayo siku za usoni, muda sio mrefu, tarehe 7 tu, ambapo ni tuseme kama ni robo finali, kwa upande wako kama mchambuzi, kutokana na ubora wa timu? Watu wengi labda wamekuwa hawajui Ihefu, lakini imekuwa ni timu ngumu na tishio kwa hizi timu kubwa. Vipi kwa upande wako?
Yaani ukweli ambao karibu kila mtu anayefuatilia mpira atakubaliana na mimi. Kwa sasa hivi tulipofika, ni timu chache sana zina mudi ya kukutana na Ihefu. Yaani karibu kila mtu hajisikii hasa kukutana na Ihefu. Na sio tu kukutana na Ihefu. Kuna afadhali ya kukutana na Ihefu ukiwa kwako, lakini kwenda kule majarubani kumekuwa kugumu.
Barani.
Kwa hiyo Ihefu imeimarika sana, na bahati nzuri au mbaya ina wachezaji wengi ambao wameshacheza Simba na Yanga kwa mafanikio tu, kwa hiyo hawana cha kupoteza. Ukimzungumza mtu kama Rafael Daudi Loth, one of the best midfielders katika nchi wazawa, msimu huu kwenye performance nzuri sana, magoli 3, assist 4 kwenye ligi kuu pekee. Sidhani kama kuna mtu anayeweza kudoubt kuhusiana na ubora wake. Na hapo ukumbuke karibu mechi 15 za mwanzo Ihefu walikuwa na matokeo mabovu kabisa. Kwa hiyo ndani ya siku kadhaa tu tangu ujio wa wachezaji wengine, yeye kasha improve na kashabadilisha kabisa ile sura ambayo ilikuwepo. Kwa hiyo nafikiri ni eneo ambalo watu wanapaswa kwenda nalo kwa makini, kwamba unavyoenda kwa Ihefu sasa hivi huendi kama unaenda kucheza na mchekea, unaenda kucheza na mtu ambaye ametimia na yupo serious na kila anachokifanya. Hiyo mosi. Lakini unavyokwenda kukutana na Ihefu, unakwenda kukutana na timu ambayo ina Yacouba Songne kwenye eneo la striking, ina mtu kama kwenye eneo la pembeni wanaye kama Never Tigere, wanaye Rafael Daudi Loth kwenye kiungo, wanaye Samuel Jackson Onditi, one of the best midfielders ambao hawaimbwi pia. Kwenye fullback wanaye Nicholas Wakilo Wadada, na upande wa pili wanaye Hassan Mwasapili pamoja na Yahya Mbegu. Wanaye Yahya Mbegu. Nafikiri kwenye eneo la ulinzi wa kati wanaye Juma Saidi Nyoso Abdullah pamoja na Saidi Juma Abdullah Makapu, bila kumsahau Lenny Vedastus Kisu. Ukichukua lineup ya Ihefu, ni timu chache sana zinazoweza kuibiti Ihefu. Ni bahati mbaya kwamba wao walichelewa kuanza kupata matokeo ya ushindi, lakini hata ukilitazama benchi lao lina watu kama kina Isa Rashid Ngoa, Nelson Okwa, wana watu kama kina Victor Patrick Akpan. Ni mechi ngumu, ni mechi bora ambayo kwangu nafikiri inaweza ikatupa taswira fulani hivi ya tofauti sana, kwa sababu Ndani ya siku 3 wakimalizana hapa tarehe 7, tarehe 11 tukutane kule kwenye mashamba ya mpunga.
Mbalani.
Na bahati nzuri mimi mwenyewe nitakuwepo huko. Kwa hiyo nahisi kwamba ni moja kati ya mechi ambayo itatupa testi halisi ya ubora wa timu hizi mbili.
Unafikiri kwa upande wako Nazareth, kutokana na Ihefu kuwa na wachezaji ambao wamecheza sana timu ligi kuu, kina Obrey Chirwa, kina Yakuba au kina Never Tigere, ndio inaipa ugumu timu kama Simba na Yanga kudhibiti kikilabu, au kuna chingine cha ziada?
Unajua mpira wa miguu hasa kwenye maeneo haya ambayo wachezaji wetu wengi hawajafika kwenye level ile, wapo kwenye semi professional, hawajafika kwenye level ile ya professional, wanahitaji tu kila muda huo na motivate. Ukiwa motivate tu wanaweza kupambana. Mazingira ya viwango vyao havipishani sana. Yaani leo unaweza kumuona Nelson Osoro Okwa, ukiachana na msimu wa mwisho kabla ya kuja Simba, pale kwenye klabu ya Rivers alikuwa mchezaji wa muhimu na nahodha wa klabu ile. Huyu tunayemzungumza Nelson Okwa ni mchezaji ambaye kwenye msimu wake wa mwisho alikosa mechi 15, 9 kwa bench, 6 alikosekana kabisa. Lakini namba zake alikuwa na magoli 4, alikuwa na assist 6. Si namba ndogo kwenye ligi kama ya Nigeria. Lakini pia ukimzungumza mtu kama Yacouba Songne, anaitafuta game fitness yake mara baada ya kuikosa pale Yanga. Yanga hawakumwacha Yacouba Songne kwa sababu ni mbovu, walimwacha ile akapate nafasi kwa sababu tayari wenzie walisha kliki kwenye mfumo. Ukimzungumza mchezaji kama Victor Patrick Akpan alivyokuwa Coastal tunakumbuka, lakini labda Simba haikuwa level zake. Amefika pale Coastal, amefika pale Ihefu, anaanza kujitafuta. Saidi Juma Nyoso hachezi Simba na Yanga kwa sababu labda age na vitu vingine kama hivyo. Ukimzungumza Lenny Vedastus Kisu, ilikuwa ni pasha yake ya kudumu na Abdul Majid Mangalo pale Biashara United. Kwa hiyo Yahya Mbegu juzi kaitwa timu ya taifa, manake amekuwa na consistency. Ubora wao hauna mashaka hata kidogo, na wala hakuna mtu ambaye ana doubt. Wale wachezaji wana ubora wao ambao wameenda kwenye timu isiyo na matarajio makubwa, isiyo na pressure kubwa ya matokeo, ndio maana wanafanya vizuri. Huku Simba na Yanga ni lazima kunakuwa na pressure kubwa ya kimatokeo, lakini bahati mbaya kwao kuelekea kwenye mechi kama hizi wanakutana na timu ambazo zinawafahamu vyema na wao wanazifahamu vyema. Kwa hiyo kuna wakati wanaweza kacheza kwenye ubora wao wote, lakini hawa wakaiamua mechi kwa sababu ya ukubwa wa timu yenyewe. Yaani kuna namna timu kubwa huwa inaamua mechi yake kwenye mazingira ambayo wakati mwingine hata utarajii. Ndio hicho ambacho unaweza ka expect, lakini kwa maana ya level of competition hakuna tofauti kubwa.
Na Nazareth, kuna mchezaji huyu anaitwa Obrey Chirwa ambaye kwenye masikio yetu tangia enzi na enzi amecheza timu nyingi, amekuwa ni mchezaji wa kuangaliwa sana, player to watch kwenye hizi mechi, lakini hajawahi kupitia Simba. Vipi, utuelezee kidogo uwezo wake.
Obrey Chora Chirwa, sidhani kama kuna mtu atakuwa na doubt kuhusiana na uwezo wake tangu yupo FC Platinum. Ametoka Highlanders akaenda FC Platinum, akaenda Young Africa, akaenda Azam FC, akaenda Namungo, sasa hivi yupo na klabu ile ya Ihefu. Hakuna shaka kuhusiana na uwezo wake, hasa inapofika striker wa shughuli, striker wa purukushani, lazima utatamani kuwa na Obrey Chora Chirwa. Ni mchezaji ambaye haogopi ni nani wa kumface na saa ngapi anamface vipi. Kwa hiyo mimi binafsi sina mashaka na Obrey Chora Chirwa, uwezo wake unajitanabaisha wazi. Ameshafunga magoli mengi magumu, ameshafunga magoli mengi mepesi. Lakini pia unakumbuka mechi ya mwisho msimu uliopita dhidi ya Namungo kwenye ile sare, yeye ndiye ambaye alikuwa akisumbuana na Inonga muda wote, na kuna goli fulani ambalo lilikataliwa kwenye mazingira fulani ya utata utata, lakini ilikuwa ni shughuli yake yeye na Henock Inonga Baka, na ameshaifunga sana Simba. Kwa hiyo si mchezaji mgeni, anafahamu mazingira ya timu ya Simba, anafahamu nini cha kifanya kwenye mechi kama zile.
Lakini tuzungumzie Simba, ni klabu ambayo sasa hivi ukiacha kujipambanua, lakini inafanya vizuri kimataifa. Labda haiwezi kuwatisha Ihefu kwa jinsi Simba ambapo anacheza na timu kubwa kama anavyoona kina Raja na wenzie.
Yanga alienda akiwa na unbeaten. Yanga alienda akiwa na unbeaten, lakini akapoteza. Singida Big Stars moto wake kila mtu anauona, lakini walipata sare ya bao 1-1 huku mechi ikiwa ni ngumu kabisa. Kwa hiyo si issue ya unafanya vizuri saa ngapi, hiyo kwao Ihefu sio issue. Issue ni wao kukukabili ulivyo. Ndio maana nikakutajia tu kuna watu wapo kwenye kiwango cha hatari pale Ihefu, lakini hawazungumzi.
Rafael Daudi Loth, Never Tigere, Samuel Jackson Onditi. Hii triangle inayopiga pale katikati ni watu ambao kila timu isingetamani kucheza nao kwa sababu hawaimbwi, kwa hiyo hawana cha kuhofia, wanatoa 100%. Unakumbuka mechi ya mwisho hapa Simba na Ihefu uwanja wa Mkapa iliisha 1-0. Nafikiri unakumbuka kilichotokea kwenye mechi kama ile.
Ilikuwa tia maji tia maji kuliko.
Kwa hiyo si mechi rahisi, ni lazima watu wawe makini na lazima watu waende wakiwa na tahadhari zote.
Na hiyo inaweza kuwa sababu ndio maana Azam anakuwa sana mteja wa IHF.
Yes, sio Azam tu. Yaani Ihefu Yanga mwenyewe alishinda hapa bao 1-0. Kwa hiyo si timu rahisi hata kidogo, ni timu ambayo ni ngumu na imetimia. Ndio maana haishangazi kuona inapata matokeo yale inayoyapata.
Kama uliangalia mchezo, nikurudisha nyuma kidogo, Nazareth. Walicheza Singida Big Stars na Mbeya City mabao 4-1. Bruno akihusika kwenye nyavu mara mbili. Unafikiri kwa nini Bruno haimbwi ile kwa ile kasi yake na mchezo anavyocheza?
Ni kwa sababu hayupo Simba na Yanga, lakini ndiye kiungo bora kwa msimu huu.
Nazareth, subiri. Rudia kauli yako.
Kwa msimu huu mimi ukiniuliza kiungo gani amecheza kwa ubora kwenye ligi kuu kandanda NBC Tanzania Bara, nitakwambia ni Bruno Gomes. Kwa nini Bruno Gomes? Ni kwa sababu kwanza ndio msimu wake wa kwanza kwenye ligi yetu, na mtu ambaye ametoka Brazil kwenye klabu kama Rivers FC, you'll never expect akifika atakopa haraka na mazingira yetu. Hiyo moja. Lakini eneo la pili amehusika, amefunga magoli 15 kwenye mashindano yote ambayo amecheza. Amepiga assist 6 kwenye mashindano yote. Amechezeshwa nafasi tofauti tofauti. Amechezeshwa nambari 6, amechezeshwa nambari 7, amechezeshwa nambari 8, amechezeshwa nambari 10, amechezeshwa nambari 11. Kote ameofa ubora. Amekosa mechi kadhaa. To me he's the best. Yaani kwa mchezaji ambaye pengine watu hawakutarajia, nafikiri Bruno Gomes is a man of the moment.
Kuna Chama, Aziz Ki, maybe James Akaminko na Bruno. Wewe umemfavor Bruno.
Sibezi hata kidogo namba za Clatous Chama. Sibezi hata kidogo ubora wa Clatous Chama. Na huenda hata hadithi ingekuwa tofauti kama Faisal angekuwa anacheza. Huenda. Sibezi hata kidogo uwezo wa James Akaminko. Lakini uhakika mdogo nilokuwa nao, ukiuliza shabiki yoyote ni mchezaji gani angetamani kumchukua nje na Simba na Yanga, Bruno na Akaminko ungekuwa mchuano mkali. Lakini Bruno ukumbuke anatumika kwenye maeneo tofauti tofauti, na kuna mechi anazikosa. Amezikosa mechi kadhaa. Alikuwa na injury, nakumbuka kuna kipindi fulani alikuwa na illness. Si mchezaji mwepesi hata kidogo. Mechi ya Coastal Union pale Mkwakwani aliingia kutokea bench dakika za mwisho, lakini akaja akaivuruga kabisa Coastal Union na akaomba mechi iishe. To me, honestly speaking na frankly speaking, football inamtaka Bruno. Clatous Chama ni the best katika eneo la, yani huwezi ukaweka mjadala wa ubora wa Chama tena, ameshajitofautisha muda wote. Lakini kama ukizungumzia addition, yani mtu ambaye amekuja kama ongezeko la surprise ni Bruno Gomes Barroso.
Unatamani siku moja aje acheze timu zetu za Dar es Salaam
Natamani acheze timu bora zaidi ya Singida.
kwa mechi nyingine?
Bahati nzuri au mbaya, Bruno mimi ni mmoja kati ya watu ambao wanazungumza nao muda mwingi sana, na naweza nikafahamu attitude yake.
Okay.
Ni mchezaji ambaye kila muda anatamani kushinda. Yaani muda mwingi ambao utapiga story na Bruno atakuwa anazungumzia kushinda, atakuwa anazungumzia ukubwa. Ndio maana pamoja na tetesi nyingi zinazomzungumza yeye kwenda Kariakoo na nini na nini na nini, lakini yeye anakwambia muda huu mimi nipo Singida bwana, acha tu focus na Singida.
Anaenda Yanga.
Singida ikimaliza pale pa juu itakuwa vizuri sana. Ni mchezaji ambaye ana mentality ya mchezaji mkubwa, hata anavyozungumza ni very smart, very smart guy.
Kwa hiyo ni watu tu wanaweka kwamba Bruno anahusishwa kwenda Yanga.
Yaani huwezi ukahusishwa kwenda Yanga au Simba kama hujui. Maana yake anaujua, ndio maana watu wanamuhusisha hivyo. Na kama ana deserve kwenda kucheza Simba na Yanga, ama watu wanamuona ni quality level ya Simba na Yanga, Mi sina ambacho naweza nikawa napinga zaidi zaidi, nitamtakia kila la heri kwa sababu mi nitaenjoy kama anafanikiwa zaidi. Tangu siku ya kwanza anaanza kucheza mechi yake dhidi ya Prisons, nakumbuka ndio siku ambayo yani urafiki wangu mimi na yeye naweza kusema kwa sehemu kubwa sana ulianzia pale. Though hatukuwa tumepiga sana story, lakini kupitia mke wake ndo ilikuwa rahisi sana kutengeneza story na yeye. Kwa hiyo mimi sasa hivi siwezi kumzungumza Bruno kwa wepesi huo, kwa sababu namfahamu mpaka namna anavyothink, namfahamu namna anavyozungumza, nafahamu kila anachothink positive, nafahamu energy yake, nafahamu namna ambavyo anafanya investment kuelekea kwenye game na game.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Tuna walimu wenye weledi wanaofundisha masomo yote kwa lugha zote. Elimu ya michezo mbalimbali pia inapatikana. Tunamjenga mwanafunzi kwenye masomo ya ziada ili kumpa ujuzi wa kujiajiri. Tupigie simu namba 0754210812 na 0715210812 au tembelea tovuti ya www.sullivanprovostschools.ac.tz.